Ndo producer ambaye umefanya kazi na tunasema big five ya wasanii wote wakubwa Tanzania. Pengine kuna mtu anaweza akajiuliza kwa nini S2kizzy na wini wapi siku hizi kufanya kazi na wasanii wote, amekuwa kama vile maji. Yani hebu kiki, unaweza comment vipi na wako?
Ni kufanya kazi kwa bidii tu, kujituma, kuwa real na kuwa na real love, na pia kuwa na moyo ambao unataka kufanya kazi ili mfike sehemu fulani. Kuwa na moyo safi, hiyo inasaidia pia. Kufanya kazi kwa bidii, kutafuta vitu vipya. End of the day, wasanii wote wanataka kazi nzuri. Kama unafanya kazi nzuri, hauna unafiki, hauna nini, unafanya unamheshimu kila mtu, basi kila kitu kinawezekana. Yeah.
Submit ya Komasava Grammy ilikustua kuna Diamond amesupport.
Yeah. Yeah, Komasava tayari ni nyimbo kubwa duniani, you know it. So ilikuwa inastahili kukuwa submitted kwa sababu tayari ni wimbo mkubwa duniani ambao tumeupata East Africa, naweza kusema. So mimi naweza nikasema kwa sababu nyimbo ishafanya vizuri worldwide, hamna kitu ambacho kinauzuia wao kuwa submitted Grammy.
Unaiona ikishinda Grammy?
Inaweza kushinda, lolote linaweza kutokea. You never know. Unajua kila kitu kina muda na hakuna mtu alijua mwaka huu tutatoa Komasava itakuwa kubwa vile, so it's all God's plan.
S2kizzy, hongera sana kwa tuzo.
Salute sana my brother.
Okay, sawa. Umefanya kazi nyingi sana na wasanii wakubwa kibongo bongo, lakini pia kuna baadhi ya wasanii ambao pia tayari ushafanya nao kazi.
Yeah. Yeah. Yeah.
Labda pengine au
Madude anakuja, Diamond Platnumz, Mario, Jux. Yaani naweza nikasema Rayvanny, Alikiba. Naweza nikasema ngoma nyingi sana zinakuja. Nadhani ngoma zilizotoka na ngoma zinazokuja zitazidi kuwashangaza kama ambavyo ngoma nyingine zinazidi kuwashangaza. Cha msingi tu watu wakae karibu na mimi before this year, mwaka hujaisha, itatoka nyimbo kubwa nyingine kali sana. So watu wawe tayari, tunawajiandae kufurahi na kuburudika.
una stoko ngapi ya ngoma za international artist ambazo pia hazijatoka?
S2kizzy, mwaka huu
Na stock ya nyimbo zaidi ya 20 ambazo zinaweza kusema zinatoka mwaka huu mwakani. Hizo international artist tu, sio wa Tanzania. Hiyo ni international artist. Lakini nina collab zaidi ya, sio niseme collab zaidi ya 40 ambazo wasanii wa Tanzania wamefanya na wasanii wa nje wakubwa. So watu wawe tayari na wasubirie kwa sababu ujio ni mkubwa na tumekuja, we here to stay, hatujaja kupita. Pluto Republic always.
Kabisa.
Bambi ulisema
Kuna goma ambalo tuliliona kati ya Rayvanny pamoja na Alikiba na mule ndani mmehusishwa maproducer watatu.
Yeah. Yeah.
Ile ilikuwaje na nani alitoa ile idea?
Nyimbo, by the way, the song is gonna be lit. It's a big song, ni ngoma kali, sound yake hatari. It's always a Pluto sound by the way.
That's right.
Lakini shout out kwa mwanangu kutoka Rwanda anaitwa Ele, alikuwepo kwenye session, akawa anasaidia katika kurecord, kuarrange na nini, so it's a big song. Ukiangalia Alikiba msanii mkubwa, Rayvanny msanii mkubwa. Watu tu wawe tayari, na sound nzuri, big song, melody kali, kila kitu kimenyoka. Watu wategemea it's a banger, noma. Yeah.
Alikiba sio msanii ambaye umefanya naye ngoma nyingi sana kama wasanii wengine.
Yeah.
What's wrong?
No, tumefanya, nadhani tunafanya na tunaendelea kufanya, ndio maana mnaona zinatoka. Nadhani ngoma yake iliyotoka kabla ya EP ni nyimbo ambayo nimefanya mimi. So tunaendelea kufanya. And
Okay, sawa. S2kizzy, wewe ni moja kati ya maproducer ambaye pia umembadilisha kwa asilimia kubwa Chino Wanaman, au sio?
yeah, that's
Na wewe ndio ulimfanya Chino aanze kuimba.
yeah.
Do you think mashavu anayowatoa kwa watu wengine kupitia career yake kama ulivyoona leo
Kwa siku naweza kusema Chino ananishukuru nikiwa naye live zaidi hata tunavyokutana kwenye mitandao na nini. And Chino ni mtu real ambaye nipo naye, tunafanya naye kazi, tunasaidiana vitu vingi toka siku anaanza hadi leo alipofikia. Mimi kwanza I'm proud of him kwa vitu ambavyo anavifanya. Najisikia amani sana ninavyoona Chino anapata mafanikio kwa sababu naona mimi pia nimefanya mchango kwenye career yake kufika sehemu fulani, naye anawashika vijana wengine wanaenda mbali. Kwa hiyo tukiendelea kushikana mikono hapa na pale kusaidiana tutafika mbali zaidi. So shout out kwa Chino na nafurahia sana mafanikio yake na vitu vyote vikubwa ambavyo anavifanya. I'm so proud of him.
swali la mwisho, S2kizzy, ulitangaza mwanzo mwaka huu kwamba kabla mwaka hujaisha kuna album ambayo inakuja, imeishia wapi mzee wangu?
Yeah. Albamu yangu haiwezi kutoka kwa sababu ya sababu za kimanagement, lakini watu wawe tayari. Troni anakuja na albamu yake ambayo ni kubwa. Albamu ina vitu vikubwa sana, ina nyimbo kali na nyimbo kubwa. So watu wawe tayari na collaboration nyingi za tofauti. Nadhani wote mnamjua Troni, akipiga sound yake, akipiga muziki yake, wote tunajua the way anafanya. So watu wawe tayari, atakuja na vitu vyake vikali na albamu yake ipo kwenye maandalizi. So focus nzima, mimi nimetoka kidogo kwa sababu nilikuwa sijajipanga bado, kuna baadhi ya vitu. Troni amejipanga, ameweka vitu vyake sawa. Kwa kama management, Troni anaanza, mimi nitafuata baadaye. It's all good.
ulitangaza kurekodi, kuwarekodia wanachuo?
92.7 Jambo.